Wenyewe hodi.
Karibu ndikono. Hey, Magenzi. Kamwene. Habari ya saizi?
Salama tu mama, vipi hali?
Salama.
Habari za hapa?
Nzuri.
Ndio. Habari za shughuli?
Nafuela.
Eh?
Nzuri kabisa.
Aha. Ah, hiyo lugha kidogo unajua mama inanichanganya sana, bado sijaiweza. Ah, kuna nilipita tu kukusalimia mama. Na nikaona nisipite hivi hivi. Kuna kijizawadi chako kidogo nikaona nikuletee.
Karibu sana.
Asante. Sasa si vibaya nikikukabidhi.
Asante.
Lakini nyingine pia hii hapa.
Asante, ndilumba hela.
Ah, hizo sio za Twilumba, hizo za kwako. Ah, kama nilivyokuambia mama, mimi hata si mkaaji. Sawa? Kuna sehemu nilikuwa nataka nipitie lakini nikaona nipite tu hapa.
Ino mbona tu ambapo likulu vikite inzaluwa isi.
Ah, nini?
Isi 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 isi.
Hii hapa nasikiliza mziki.
Aha.
Nasikiliza mziki.
Baita radio.
Kutoka kwenye radio nasikiliza.
Ndisoka mulikiseta.
Ah, sikiliza tu.
Kina muziki kuna uno.
Nini?
Kina muziki mzuri.
Ah, kweli kweli mziki ni mzuri, mziki ni mzuri. Na unajua inatoka humu. Humu ndo ambao inatoka.
Aha. Chabaita kigito.
Hii simu.
Aha, sila ingomi sila.
Sasa hii ndogo yake sio kubwa kama zile zingine.
Nofuso. Ah, nofu.
Kwa hiyo ndio hivyo mama. Ila naomba nikusisitize kitu kimoja. Hili swala naomba asijue mtu yoyote hapa kijijini.
Hey, ne manzele ni.
Eh?
Ha, nene. Yaani le mwako una shida yoyote nda. Yaani mimi wananijua. Wala usio na shida yoyote.
Aha. Na mimi ndo sina shida yoyote kwako kwa sababu naamini kabisa ninalolitaka kwako litafanikiwa. Jambo moja la mwisho. Naomba jaribu kuongezea msisitizo kwenye lile swala letu lile. Nafikiri unalifahamu mwenyewe. Hebu naomba lile jaribu kutia msisitizo. Hebu kuongeza ongeza spidi, maneno maneno pale. Yakae vizuri mambo.
Fulikiseta. Una wasiwasi na nini? Ha, le mwako una wasiwasi na nini?
Mimi simtaki yule mnene mama. Mimi shida yangu yule yule.
Nimesema hivi, una wasiwasi na mimi?
Mimi sina wasiwasi. Kama ndio hivyo sina wasiwasi na wewe. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndivyo?
Haya.
Basi mimi hilo hata linisumbui.
Haya.
Na endapo tutafanikiwa na zawadi yako kubwa sana.
Hey. Yeah.
Sasa
Ikidege kila kuchanya kila kiusa kika faji.
nini?
Ndege yule kule juu atakuja kushuka hapa.
Watu usijali. Hii njia sinatoa hii.
Aha, hey, golokage moja kwa moja ambako humle kula kunyumba ya bati ila.
Nini?
Hey, na hivi nave. Yaani goloke moja kwa moja ukatokea kule kwenye nyumba ya bati kule.
Sasa Aha.
Nyoosha moja kwa moja ukatokea.
Basi sawa, nimekuelewa. Unajua hii lugha mama kidogo kama nilivyokuambia hapo awali inanisumbua bado sijajua, unajua. Lakini haina shida. Ngoja mimi niende. Nafikiri tutaonana.
Haya.
Ah, asante. Ah.
Ah, baba huyu mnofu yawe. Nye, ndandili kuya dada ve ndifwaha ve. Pena nepeni mindo pasi ndipindula hela nda. Kwani Sekilonge naki? Elune kicho chate nkogolele ngani ngani nene ede na chede ude una cheni. Ah. Haya.
Sasa usiwe na wasiwasi Sekilonge. Nina maongezi nawe tafadhali. Ni kwa muda mfupi tu.
Sawa, unaweza kuongea nami.
Sikiza Sekilonge. Jina langu naitwa Mio. Nina maongezi nawe kuhusu maisha yetu.
Maongezi kuhusu maisha yetu?
Ndio.
Ehe, nakusikiliza.
Ni hivi binti mrembo. Nimevutiwa sana nawe. Hivyo naomba uniridhie ili niweze kufunga ndoa na wewe.
Hakika sikufahamu kiundani. Isitoshe, sijai kukuona kabla ya leo.
Ni kweli kabisa Sekilonge. Lakini penzi huimarika hata jangwani, ili mradi jangwa hilo liwe limeridhia.
Lakini ni mapema mno kwangu kukupa jibu la kukubali, kwani nahitaji kukuchunguza.
Naijua hofu yako mrembo. Mimi ni mtu mzuri sana kwako.
Mama alinitaka ni mgumu kama chuma cha pua. Tena akanambia mwanamke aliyefundwa kikamilifu hulinga kidogo kabla ya kukubali.
Kufahamiana huanza na kutofahamiana. Na hata sasa umeonyesha kuwa wewe ni chuma cha pua. Maana wenzako waliotangulia walinikubali waliponiona tu. Tazama nilivyokuwa na mvuto kama almasi vile. Unanionaje? Mbona unaninyamazia?
Sio kwamba nakunyamazia, bali najaribu kutafakari.
Fikra zako na ziwe njema kwangu.
Tazama Mio, huu ni wakati mbaya sana kwangu.
Ukinikubali nitakuwa mume mwema kwako.
Bwana, usinishike hivyo, unanisisimua.
Pole, lakini nihakikishie jibu zuri.
Hofu yangu ni kwa wazazi wangu, na hasa yule babangu wa kufiwa.
Babako mzazi alivuma sana na habari zake zilifika mpaka kwetu. Yasemekana alikuwa mkali kama pilipili na alipenda sana.
Tafadhali Mio, Usijaribu kukumbusha habari za marehemu baba yangu.
Samahani sana, lakini nahisi baba kwa kamba kutendea haki. Hebu fikiria, msichana mrembo na mdogo kama wewe kuokota kuni peke yako kwenye pori zito kama hili. Ukinikubali, adha zote utazisikia kwa jirani zako.
Njoo nyumbani tufunge ndoa nami.
Hofu yangu ni kwa babako mdogo. Tafadhali niruhusu nikung'ate sikio.
Sawa, lakini usiniumize.
Naahidi.
Asante. Haiwezekani kabisa Mio.
Kwa nini unaumiza moyo wangu Sekilonge?
Tazama Mio, huu ni wakati mbaya sana kwangu.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote Waswahili wanasema ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Na haraka haraka haina baraka.
Chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Ah, Mio. Subira yavuta heri.
Sawa Sekilonge, naomba tusogee pale pembeni ili tuweze kuongea vizuri. Usijali Sekilonge, ni kwa muda mfupi tu, alafu utakuja kuendelea na shughuli na mambo yako.
Sawa.
Twende basi.
Nenda mwenyewe.
Sawa, twende.
Vipi, bado hajarejea?
Ndiyo.
Hatari sana sana.
Kweli.
Wewe Sekilonge, mbona uchele hukupiluka?
Wewe.
Ni kwa sababu ya hiki kitambaa nimekiokota kule porini na kuanza kumtafuta mwenye nacho, ndio maana nimechelewa.
Pakule kule kileke kuko.
Na kwa nini uhangaike kumtafuta mwenye nacho? Kwani alikuangushia wewe?
Samahani wazazi wangu.
Na kwani uje nacho hapa nyumbani?
Nimegundua kina manufaa makubwa. Hiki kinaweza kubaini uchafu wa uso na mikono yangu. Ni tofauti na kile kitambaa changu cha kaniki. Kutwa kucha kinaficha uchafu na kitakati.
Na mbona unung'ilila mafuta manofu gawe kwiya?
Nilisimama karibu na maualidi mama.
Sekilonge, chamunu gana mafide pukiwene funya mati kulubali ubitaga upulike. Aya, vike kujiko.
Sawa mama.
Una tatizo gani sasa?
Kwa hakika tukio la Sekilonge kuchelewa kurudi limenifadhaisha sana. Tena basi amerudi na kitambaa cha watu.
Sasa hilo ndio linakukosesha usingizi.
Wewe unaliona dogo, sio?
Kwa hiyo unataka akirudishe usiku huu alikokiokota?
Sina maana hiyo.
Ila
Lazima ikuogofye mume wangu. Mwenye nacho akijua kimechukuliwa na Sekilonge, atatufikiria vipi?
mimi nadhani ili kuepukana na vituko vya Sekilonge tumpeleke kwa Mwigo, jinsi anavyojua kulea hatutahitajika hata kungu.
Haiwezekani kabisa. Huko ndiko ataharibikiwa kabisa. Kwa kuwa mama ni mtoa uhuru asiyevumilika.
Kwa hiyo Nao ulipata uhuru mkubwa kiasi ukampata babake Sekilonge
Tafadhali Chusi, usinidhalilishe. Sikumtaka mimi, baba Sekilonge alinitaka yeye.
kutokana na uhuru mpana uliopewa.
Sio uhuru huo unaojua wewe, mwanaume mwenye wivu kama sungura. Ni uhuru wa bendera tu, kupewa fursa ya kumshauri tu.
Sasa ni kitu gani kinachokufanya ukatae kumpeleka?
Ni huo uhuru wa kumshauri mama. Anaweza kutumia nafasi hiyo kumshauri upuuzi au kumshauri uhuru kamili wa kufanya apendavyo. Na hapo ndipo anaweza kuharibikiwa.
Wewe mpeleke tu.
Hapa anakutinga nini?
Sijasema ananitinga kitu, ila sitaki nizalilike kwamba nimeshindwa kulea.
Kama kushindwa tayari umeshashindwa. Ndio maana nataka Sekilonge tumpeleke kwa bibi yake.
Basi tumtafutie mume na aozeshwe.
Umeona kimekuwa nini kwenye mwili wa Sekilonge? Umetamani nini kwa Sekilonge?
Tafadhali Safiru, usirudie tena kunitusi. Kumbuka mimi sijawahi kukutusi hata siku moja.
Kauli zako zinakera sana.
Kwa hiyo umeamua kuniadhibu kiasi hichi? Asante sana.